Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital kukuletea habari mbalimbali zilizoweza kujiri katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni Kofu Mwali. Habari kubwa siku ya leo tunaanzia huko nchini Misri. Rais Samia Suluhu Hassan amekutana na kuzungumza na Rais wa Misri Abdel Fattah El-Sisi katika mji wa Sharm el-Sheikh nchini Misri. Katika mkutano huo viongozi hao wawili wamezungumzia masuala mbalimbali yanayohusu uhusiano na ushirikiano kati ya nchi hizi mbili, hasa katika kuongeza kasi ya kibiashara na uwekezaji. Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango aamua kutembelea mtambo wa uzalishaji wa maji wa Ruvu Chini. Ujenzi wa stendi mpya ya mabasi ya kisasa katika wilaya ya Kakonko mkoani Kigoma umeongeza mapato ya ndani ya halmashauri hiyo kwa kiasi kikubwa. Na huko nchini Kenya, marubani wa shirika la ndege la Kenya Airways waamua kusitisha mgomo. Katika habari za michezo na burudani, bondia Karim Mandonga aongoza mabondia kupima afya kuelekea pambano la Da Boxing Derby linalotarajia kufanyika Novemba 20 jijini Dar es Salaam. Kwa habari zaidi fuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital.